Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu uko poa bwana. Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo bwana inahusiana na kile kitu ambacho hayawi hayawi sasa yamekuwa. Watu wengi sana walikuwa wanasubiria huu ugeni kwa muda mrefu, hatimaye bwana Harmonize amelitimiza hilo kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana alikuwa yuko na bebe wake mpya anafahamika kwa jina la Brianna TZ, na siku ya jana alikuwa kule Dubai akiperform katika tamasha la One Africa Music Festival ambayo ilifanyika kule Dubai. So kipindi Harmonize anaelekea Dubai kwenda kuperform, bebe wake alikuwa tayari ameshatangulia kule. Yaani inamaanisha kwamba mwanadada Brianna TZ alishatangulia Dubai na yeye pia kabla ya Harmonize kutua pale Dubai. So baada ya hilo swala bwana kufanyika ni kwamba Harmonize bwana amesha perform na tunajua kabisa kwamba Harmonize sasa hapa ndio inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani ni mtu ambaye anajituma kupitiliza, kwa sababu ukiangalia ratiba yake ilikuwa iko hectic sana. Kwanza kabisa alikatisha tour yake ya kule Marekani kwa sababu unajua kabisa kwamba alikuwa na tour kule Marekani, lakini amevunja baadhi ya performance au baadhi ya show, akaamua kurudi kutokana na kwamba aliitwa na rais katika ile wiki ya nenda kwa usalama barabarani, ambapo maadhimisho hayo yalifanyika kule Arusha, Tanzania. Na ukiachana na hilo, kabla ya hapo ni kwamba alikuwa pia vile vile kuna issue ya ubalozi, alipewa ubalozi na mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam katika masuala ya usafi, and then baada ya hapo ikabidi asafiri aende Arusha katika yale maadhimisho ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani. Baada ya hapo ikabidi aende akaperform Dubai jana usiku katika show ya One Africa Music Festival. Baada ya hapo leo tarehe 27 anatakiwa kwenda kuperform tena Mtwara katika show ya Ibra ambayo inafahamika kwa jina la Ibra Homecoming, ambapo kuna special appearance ya mtu ya girlfriend wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Brianna TZ. Kwa hiyo naye pia atakuwepo pale kama special appearance, atakuwepo pale, utamuona stagini. Kwa hiyo leo bwana kuna mambo mengi sana yatatrend, kuwa karibu nasi, tutakuletea update zote kuhusiana na matukio ambayo yatatokea pia katika show hiyo ya Ibra ya Homecoming kule Mtwara. So ukiachana hilo ni kwamba Harmonize bwana ametua Bongo. Na of course ametua na bebe Brianna TZ touchdown in Dar es Salaam Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport. Kwa mara ya kwanza kabisa bwana Brianna ametua Bongo. Tumemuona alikuwa amevaa nguo za blue bwana, full blue, yani full tracksuit fulani hivi blue na vitu vingine kama hivyo, lakini alikuwa amevaa barakoa. Kwa hiyo hatujapata ile view nzuri kabisa ya bidada huyu, lakini Harmonize bwana ametua na bebe wake kutoka Dubai moja kwa moja straight from Dubai, wametua Bongo. Kwa hiyo hii ni moja kwa moja safari ya kwenda Mtwara. So Harmonize alivyoshuka Tanzania pale airport ya kupata nafasi kabisa, wala hakuongea kabisa na waandishi wa habari kwa sababu alikuwa yuko katika haraka. Kwa hiyo alitakiwa awai aende kwenda, anatakiwa aende Mtwara kwa ajili ya kwenda kuperform. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. So hii issue bwana imetrend. Moja kati ya story ambazo zimetrend sana ni issue ya Harmonize kurudi Bongo na mpenzi wake huyo mpya Brianna TZ. Wamesharudi Tanzania na of course mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na hata Mange Kimambi mwenyewe ameposti na ameweka hapa caption ambayo inasomeka kwamba bwana aisee, mambo ni mengi, mzee wazima taa naye kaingia na demu wake, huku shemeji Rick Ross, huku wifi Brianna. Sasa tushike lipi tuache lipi? Mnatuchanganya mjue, ameandika hivyo afu akamtag hapa Harmonize. Sasa tunaomba ile exclusive interview basi, Ray Talks anakutafuta. So ni kwamba bwana kuna vitu, kuna exclusive interview itafanyika, nadhani Mange ana media yake anataka kumuoji Harmonize Konde Boy. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, lakini watu bwana wamekuja kuweka maoni yao, kwa sababu of course unajua kabisa kwamba siku ya jana bwana vitu vilikuwa vina trend, yani parallel bwana, huku Harmonize ana trend na bebe wake Dubai, huku Hamisa naye pia ana trend na Rick Ross. Leo bwana Rick Ross amemaliza show zake Dubai, ameondoka kwenda Marekani. Hamisa amerudi Tanzania. Harmonize naye pia amemaliza show zake amerudi Tanzania, lakini Harmonize yeye amerudi na bebe wake ambaye ni Brianna. So mambo bwana amekuwa ni ya moto Kweli kweli, yani mambo yamekuwa ya moto haswa. So watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Grande Sole amesema kwamba Diamond yuko Bongo kweli? Ameuliza hivyo, maana hii ameuliza hivyo kutokana na kwamba mtu ambaye anazungumziwa zaidi sasa hivi ni Harmonize na Hamisa Mobetto. Kuna mtu hapa akasema bwana Tanzania, huyu anaitwa Damida amesema kwamba bwana Tanzania ina heka heka balaa. Ngoja na mimi nishuke na wangu, waandishi wa habari walikuwa wapi enzi zile kama zote? Ameandika hivyo, huyu anaitwa Damdida ameandika hivyo. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Signora ameandika kwamba kwa hizi purukushani Hamisa na Harmonize nimeamini Diamond amefubaa. Yani watu wanadondosha maoni yao, wanadai kwamba Diamond amefubaa, kwamba watu sasa hivi hawamzungumzii. Anaye trend zaidi ni Harmonize sana sana, na hivi karibuni kama jana ameanza kutrend pia Hamisa Mobetto. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sell In 6771 amesema bwana, maji, umeme, jua, vumbi, huku Misa, huku Rajabu, Abdul, hawa watu wanataka kutuua kwa stress. Ameandika hivyo. Hapa anaitwa Milkoy Collection amesema bwana, kwa kweli wanatuchanganya, ila huyu kawaida sana, hata ujio wake haujatushtua. Kuna mtu hapa anaitwa Rikayo amesema bwana, tunamchangamkia kwa kweli, na hapa tayari tushasahau kama umeme na maji vinasumbua. Mambo hayo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, kiukweli huyu hapa anaitwa Kwenito amesema bwana, huyu achana naye kwanza, anamchuna kaka yetu hapa, tudili na shemeji Rick Ross pekee yake, yule analeta hela huku. Huyu hapa anaitwa Basi Vikadayo amesema kwamba bwana, ila Hamisa kwa kawa na dharau, kaulizwa kuhusu Harmonize eti tusimuongelee kabisa, yani mwaka huu mtanyooka. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika tu, anaitwa Sele Tunda TZ amesema kwamba bwana star number 1 Africa, East Africa. Kuna mtu hapa anaitwa D Style amesema kwamba bwana, waandishi wa habari watalala wamechoka sana, maana mwache hili washike hili. Kuna mtu hapa anasema bwana, Dadamange tujibu tuvimbe. Kuna mwingine anasema bwana, da sijui tumtagi Sala ama Kajala. Huyu anaitwa Hane Benga ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Ana Ani ameandika kwamba bwana, kweli sijui tushike lipi, huku shemeji Richard kule wifi Brianna. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mami Zoo na yeye naye pia amekuja kuweka comment yake hapa, amekuja ameandika kwamba mimi hata niko njia, mimi pia niko njia panda, sijui niende wapi, niende left au right, maana kote patamu. Leo kichwa chauma hatari, bando langu lipo la kutosha, ameandika hivyo. So hayo ndo maoni ya baadhi ya watu huko Instagram kuhusiana na hizi issue ambazo zimehappen, hususan ujio wa Brianna hapa Bongo na Harmonize. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.